Mahujaji katika Matumaini, Jubilei 2025. Karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji wa Oratorio Kanosa Media katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo tunaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Wakati huu ambapo tunaendelea kuadhimisha mwaka mtakatifu wa Jubilei, mwaka wa rehema, matumaini na toba ya kweli. Mwaka huu wa Jubilei unatufundisha kufungua mioyo yetu kwa upendo wa Mungu na huruma kwa wenzetu. Katika tafakari ya leo, tutaangazia wito wa Bwana wa kupokea neno lake kwa moyo wa utulivu, utayari na huduma ya upendo kama tunavyojifunza kutoka kwa Martha na Maria katika Injili ya leo. Karibu utafakari pamoja nasi ili neno la Mungu liendelee kukuimarisha na kukufanya chombo cha imani, upendo na msamaha katika dunia inayohitaji ushuhuda wa Injili hai. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Padri Paschal Ighondo. Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10a. Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkakiburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, Haya,fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, Himiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akamuhimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, Yu wapi Sara mkeo? Akasema, Yumo hemani. Akamwambia, Hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Neno la Bwana. Sifa kwako, E Kristo. Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya ya 24 hadi ya 28. Sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake, ambalo nimefanywa mhudumu wake, Sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hema yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Wa kanisa kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatuasa tuwe na moyo wa ukarimu kama alama ya huduma na utumishi kwa wengine, hasa wageni, na usikivu kwa neno la Mungu ili tuweze kupata neema na baraka kutoka kwa Mungu. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10 natusimulia jinsi Ibrahimu baba wa imani alivyoonyesha fadhila ya ukarimu kwa kuwapokea wageni na kuwahudumia. Kwa tendo hili alimpendeza Mungu hata akaahidiwa kupata mtoto katika uzee wake, licha ya kuwa mkewe Sara naye alikuwa tasa na alizeeka kiasi kwamba kibiolojia asingeweza kuzaa. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kumbe huduma tunayowapatia wengine zinakuwa ni chanzo cha neema na baraka machoni pa Mungu, kwani ni ukarimu unaotoka ndani ya moyo uliojaa upendo, unaakisi neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika somo la pili la waraka wake kwa Wakolosai sura ya kwanza ya 24 hadi 28, Mtume Paulo anatufundisha kuwa Kristo ameteswa kwa ajili ya watu wote ili awaweke ufalme wa Mungu, nao wote wanaoendeleza kazi ya Kristo lazima washiriki mateso yake katika kuwahudumia wengine. Yeye Paulo ni mfano wa utumishi bora kwa wengine kwa kuyatoa maisha yake kwa uvumilivu, taabu na mahangaiko ili upendo wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo uweze kudhihirishwa kwa njia yake. Ndiyo maana anasema, sasa nayafurahia mateso niliyonayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Na hii ndiyo siri iliyofichwa kwa wamchao Mungu, yaani watakatifu wake. Ni siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, na sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Ni kwa siri hii nimefanywa mhudumu wake sawa sawa na uwakili wa Mungu niliyopewa kwa faida ya watu, nikilitimiza neno la Mungu. Haya yote yanaunganishwa kwa neno moja, ukarimu unaoongozwa kwa upendo. Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 ya 38 hadi 42 ni simulizi na Maria na Marta kumkaribisha Yesu nyumbani kwao. Simulizi hili linasisitiza kuwa huduma na utumishi kwa wengine visitufanye tushindwe kusikiliza neno la Mungu. Ndiyo maana Yesu anamkaribia Marta si kwa sababu ya huduma yake, bali kwa sababu anajishughulisha mno na mambo yanayohusu mwili na kuyaacha ya wokovu wa roho. Kumbe huduma kwa wengine hazipaswi kuwa katika mahitaji ya kimwili tu, bali pia ya kiroho. Tukumbuke kuwa ukarimu na upendo vyote vinapaswa kuambatana pamoja. Mungu ni upendo na Mungu ni ukarimu. Ukarimu ni uwepo wa kimungu ndani yetu. Unapofanya tendo la ukarimu, unaakisi uwepo wa Mungu ndani yako. Tunapowakirimia wenzetu wenye mahitaji mbalimbali, twafanya tendo la kimungu. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa na Mungu, maana huwapa maskini chakula chake. Mithali 22 aya 9. Ibrahimu anapewa hakikisho hilo na baraka hizo mbele za Mungu kwa ukarimu aliyoonyesha kwa wageni, nao wakamwambia, Bwana asema, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Ni baraka toka kwa Mungu kwa ukarimu wake. Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto barua yake ya pili anasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa wingi atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Wakorinto wa pili sura ya 9 aya 6 hadi ya 7. Ni kwa maana hii ukarimu hugeuka kuwa neema na baraka ambazo ndiyo hazina yetu tunayojiwekea mbinguni, kama anavyotuambia Yesu, jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo na kutu hawezi kuharibu, wala wezi hawaingii wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Mathayo sura ya 6 aya 19 hadi 21. Mzaburi anasisitiza, heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamwokoa siku ya taabu. Zaburi ya 41 aya ya kwanza. Kujikusanyia na kujiwekea hazina mbinguni kunafanyika kwa kujikusanyia mali za dunia hii na kuzitoa kwa kuwapa wenye shida wasioweza kujikusanyia, wanyonge na wahitaji, kwa moyo wa ukarimu na upendo. Na ni katika kuwasaidia wahitaji muujiza hufanyika, vitu hugeuka kuwa neema, na neema hizo huwekwa mbinguni kwenye hazina yako, ambapo ndipo utakuwa moyo wako. Kwa hiyo kadiri ulivyo na neema hizo kwa wingi mbinguni, wakati utakapokuwa umekwenda kuzimiliki, nawe utaweza kuwagawia wanaokuomba msaada wa neema hizo kwa njia ya sala, nazo haziishi, kama ule unga wa mjane wa Sarepta aliyemsaidia mwenye shida Nabii Eliya, na baada ya tendo hilo la ukarimu unga wake haukupungua wala mafuta katika chupa hayakwisha. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya 19. Neema hizo za mbinguni ndizo zinazoweza kufanya miujiza hapa duniani wakati tunapoomba sala zake yeye akiwa mbinguni. Hii ndiyo maana wakati kanisa linapofanya mchakato wa kumtangaza mtu kuwa mtakatifu, linaomba muujiza unaopatikana kutoka kwa maombezi yake yenye nguvu za neema alizonazo mtumishi wa Mungu mwenye kufanyiwa mchakato huo. Ombi la mtu aliyejaa neema husikilizwa haraka mbele za kiti cha Mungu, halikataliwi. Majibu yanatokea mara moja. Kwa hiyo kadiri mtu alivyo na neema hizi kwa wingi katika hazina yake, ni kadiri hiyo hiyo anavyoweza kutusaidia kwa msaada wake kwa sala zetu. Kama neema ni kidogo, hataweza kutupa, maana hataweza kutoa zaidi ya alicho nacho. Ndiyo maana michakato ya kumtangaza mtu aliyekufa kuwa mwenye heri na baadaye utakatifu wake, kwa wengine miujiza inatokea haraka, mfano kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkuta. Hii ni kwa sababu wanazo neema kwa wingi, walijiwekeza katika maisha ya hapa duniani. Kwa wengine miujiza inachelewa au hata kukosekana kabisa, kwa sababu hazina ya neema waliojiwekea mbinguni ni ndogo. Haya mambo ni mazuri sana. Tufanye hima kuwa na moyo wa ukarimu ili tujiwekee hazina mbinguni, lakini haya yote yafanyike kwa upendo na sio kwa woga kwamba nisipofanya matendo ya huruma sitaenda mbinguni au kwamba nitatupwa katika moto wa milele. Mtakatifu Basili anasema, kama tukiacha kutenda dhambi kwa sababu ya woga, tuko katika hatari ya kuwa watumwa. Kama tukishikilia ushawishi wa mishahara, tutafanana na mamluki au askari wa kukodiwa. Mwisho, kama tukitii kwa ajili ya uzuri wenyewe na kwa sababu ya upendo kwake, tuko katika nafasi ya wana na watoto wa Mungu. Hivyo upendo ndio utawale katika kutenda matendo ya huruma, maana ajuaye ni Mwenyezi Mungu, yeye atayapima matendo yote kwa kipimo sahihi. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 aya 3. Tusiyafanye matendo ya huruma ili watu watuone na kutusifu, maana tukifanya hivyo hatutapata thawabu yetu machoni pa Mungu. Mathayo sura ya 6 aya 5. Kama lengo la kufanya matendo ya ukarimu ni kuonekana kupata sifa kwa watu, basi hiyo ndiyo thawabu yako, yaani sifa na mashangilio ya watu wanayokupatia, na hivyo usitegemee thawabu mbinguni, kwani umezipata hapa hapa duniani, huna chochote mbinguni. Bali katika kufanya matendo ya ukarimu iwe ni kwamba mapendo ya Kristo yatimilike. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 14, na Mungu Baba aonaye sirini atakujazi. Mathayo sura ya 6 aya ya 6. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu anasema, baada ya ugeni hapa duniani natumaini kwenda na kukufurahia wewe, lakini sitaki kujiwekea akiba ya mafao ya mbinguni. Nataka nikutumikie pendo lako, na tu mwisho wa maisha haya nitatokea mbele yako nikiwa na mikono mitupu, kwani sikuombi uhesabu kazi yangu. Haki yetu yote inalawama machoni pako. Nataka tu nivikwe katika haki yako mwenyewe na nipate kutoka kwako pendo lako, milki yako ya milele. Mambo ya kusema kwamba nimefanya matendo mengi ya huruma, kwamba nimesaidia maskini wengi, nimelisha wenye njaa wengi, nimenywesha wenye kiu wengi, nimehudumia wagonjwa wengi, na kazi nyingi sana nimefanya, hayo si hoja kwa Mungu, kwani sawa umefanya hayo yote, tena kweli ni mengi, lakini kama huna upendo si kitu, yote ni bure. Jambo la msingi ni kwamba usitumikie haki, bali upendo, kwani upendo ni kila kitu na ndio unaotustahilisha kuupata ufalme wa Mungu mbinguni. Nenda nawe kafanya hivyo ili upate kibali machoni pa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.